Nimechoka na kazi kufanya hii kazi hapa kwa nyumba na mwenyewe hata hayuko. Wananitesa sana.
Ah, my dear, dada.
Poa.
Alafu leo inakuwa aje?
Ah, ilikuwa poa.
Ah, leo si una nini hiyo kazi leo? Si leo tuko wawili tu leo free time.
Mm.
Jana kazi kwanza. Si hao wameenda church hadi saa 8.
Hata wako karibu kukuja na sijapika.
Hawezi kuja saa hii.
Mm.
Sasa ingine nakutetea tu, unajua. Hao ni hao. Unajua tu ile story yetu na wewe. Unajua vile tunakupenda hivyo.
Sijui ukiniambia.
Ai, si mimi kuambianga daily. Na leo uko hapa.
Si uniambie hiyo deal.
Vile tunakupenda hivyo.
Eh.
Kupenda hadi wewe.
Mi sijui ukiniambia tu.
Basi leo tunaweza enda hiyo out hivyo ama.
Si tutaenda baadaye wakishakuja.
Ai, wakikuja watakuwa late. Tukienda saa hii.
Haitakuwa late.
Ai, twende saa hii.
Ah ah. Nataka nimalize kazi ndio nitoke.
Sikuwe muoga.
Ah ah.
Sawa.
Tutaenda baadaye.
Tukienda saa hii, saa hii hakuna nini.
Ah ah, tutaenda. Wewe tulia tu.
Saa hii ndio free time.
Hakuna free, sijafanya hata kazi.
Hata hadi kwanza hadi usisitukange kwanza.
Eh.
Tukange muoga nikiwa hapa.
Mm.
Sasa mbona unakuwa tu uko busy.
My God.
Bado tukiwa hivi. Hadi tunakaa wapi? Sasa yuko hivi.
Ako karibu kukuja, ako karibu kukuja.
Kaa tu ukiwa rada. Kaanga ukiwa rada. Usikwange muoga.
Ah ah, ako karibu kukuja.
Hata ikikuja tunapenda tukiwa wawili. Wewe usishtue.
Mm.
Wewe usikwange muoga.
Ni nini naendelea hapa?
Hakuna kitu.
Napisha huko kwa mlango mfungi, kumbe hizo ndio mnafanya. Eh?
Hapana.
Kevo, ni nini unafanya?
Kwani nimekuja kuomba maji?
Umekuja kuomba maji, kwa nini hujaosha vyombo? Naona vyombo hapa ni chafu, kila kitu ni chafu hapa.
Si huyo kijana wako alikuwa ananisumbua.
Hujapika. Alikuwa anakusumbua na nini?
Alikuwa ananisumbua.
Kwa nini unasumbua msichana?
Mimi kwani nimekuja kuomba maji?
Kwani hiyo ndio kazi tukienda mnabaki mkifanya?
Hapana.
Hmm? Juzi hapa maid mwingine ameenda. Tunashinda tukiandika wasichana hapa. Hiyo ndio kazi tutakuwa tukifanya.
Hapana.
Eh? Mimi sasa nitakufanya aje Kevo? Umenichokesha, nitakufanya aje? Huyu msichana akienda utafanya kazi kwa hii nyumba? Eh?
Siwezi.
Huwezi fanya, kwa nini unamsumbua?
Sikuwa namsumbua.
Eh? Eh? Mimi sitaki hiyo maneno. Mimi unajua hujanishinda, nitakushika na nitakuchapa. Eh? Umenichokesha na maneno ya wasichana kwa nyumba. Eh? Wewe ndio unafanya wasichana wanatoroka wanaenda kila wakati. Hmm? Hujafanya kazi juu ya Kevo. Kevo anakusumbua juu, si umkataze maneno yake, si umwambie uachane na mimi.
Anakuja hapa ananisumbua, anaanza kunisumbua sumbua hapa.
Eh, Joy wewe na Kevo. Kwa nini huwezi fanya kazi yako na kila mtu afanye kazi yake?
Nilikuwa nimekuja kuchukua maji.
Mimi nimechoka. Nimechoka na hii maneno ya kuandika msichana kila wakati kila wakati.
Hodi.
Karibu.
Nini mbaya?
Mimi unajua naingia napata Kevo na msichana hapa wameshikana. Eh? Msichana hajafanya chochote hapa, vyombo ndio zile chafu. Eh? Na msichana Joy ananiambia Kevo ndiye amekuwa akimsumbua.
Nilikwambia usitoe mwingine ukatoka kazi ya kaenda. Sasa unaona mwenye umebakisha sasa venye nafanya.
Sasa mimi nimechoka na huyu kijana, nimechoka na Kevo. Eh?
Mimi ni maji nilikuwa nakuja kuchukua.
Joy anasema Kevo ameshinda akimsumbua.
Ah, hebu kuja tuongee hiyo maneno, tukae chini tuongee hiyo maneno. Tujue shida ni nini inaendelea hiyo. Sasa wewe hutaki kazi.
Hapana, nilikuwa nafanya but amekuja kunisumbua penye nilikuwa naosha vyombo.
Wewe kwani unasumbua mfanyikazi na wewe?
Sikuwa namsumbua, nilikuwa nimeenda kuchukua kikombe ya maji.
Mama simama amekupata.
Ai, hakuwa ameona vizuri, alikuwa tumeshikana, ni kikombe maji nilikuwa nachukua.
Kwa hivyo anageuza huku ona vizuri venye alikuwa anafanya.
Nimepisha mlango wafungui, nimesukuma mlango, nimefungua, nimepata wameshikana hapo.
Wewe
Hakuna kazi inaendelea hapo. Joy ananiambia Kevo ndiye anamsumbua. Nimemuona tu.
tutakuwa tunaandika wafanyikazi wanaenda. Juzi wameenda kama wawili kwa hii nyumba tu. Unaajiri wanaenda. Wewe unatufukuzia waende kwa nini? Mwingine anasema bado niko na mimba na ni yako.
Sikufukuza.
Unaona hii life itakuwa mpaka lini ya kusumbuana hii? Kila saa.
Sikuwa nasumbua, ni kikombe ya maji nilikuwa naenda kuchukua pale.
Japo kikombe ya maji ndio umepatikana wewe, hata kama ni mwanaume hiyo mambo hufai kufanya mambo namna hiyo. Juu kama unaona tunataka chakula sasa hivi tumetoka ka church na hakuna kenye imepikwa hapa. Hii nyumba haina kitu. Ama umeshapika kenye unaweza kula saa hii.
Bado.
Hebu waongeleshe.
Joy, mimi maneno ya kufanya mchezo hapa kwa nyumba sitaki kuanzia saa hii. Juu tumekuwa tukiandika wasichana wameenda wengi juu ya Kevo. Eh? Sasa Kevo, wewe nini fanya pati yako?
Joy, muachane na yeye afanye kazi yake. Hivyo ndivyo tutaishi vizuri kwa hii nyumba. Mnanisikia? Joy, umesikia?
Sawa. Yeah.
Kevo, umesikia? Nisipate tena makosa siku ingine.
Kabisa.
Joy, pia wewe fanya kazi yako. Kevo akikuja kusumbua mwambie mimi sitaki maneno yako. Umenisikia?
Sawa.
Kuanzia leo hiyo imeisha.
Sasa unaona tu na sio watarudia ile maneno tu. Hiyo maneno watarudia kwa hii nyumba tu.
Mimi tena nikipata makosa kama hiyo sasa, mimi Kevo sijui nitakufanya aje. Juu wewe ndio unasababisha hii mambo yote.
Ama wako ready waoane. Na huyu bado hajamaliza hivyo. Wako ready waoane.
Mtaoana, tuwape nafasi muende mahali mnaenda.
Hebu tuambieni.
Joy, unataka kukuishi na Kevo muoane?
Hapana.
Unataka aje?
Mnaona kutakuwaje sasa kama hiyo maneno ni kuvurugana yote? Wewe tunakuachia kazi ya nyumba ifanyiki na unaona tunaelekea mwisho wa mwezi unataka ndio upewe na kazi hakuna. Ama tumvute aende tu. Tutafute mwingine.
Sasa kitu naona hata tukitafuta mwingine, tabia ni ile ile tu. Juu once Kevo akiwa kwa hii nyumba, hiyo ndio kazi atakuwa akifanya. Sasa ni Kevo ajirekebishe. Arekebishe tabia.
Wewe utarekebisha ama maneno itaendelea kwenda kuharibika hivi?
Kevo, babako anaongea na wewe.
Sema tutafute mwingine ama utaendelea na huyu maneno itakuwa mzuri kama ni kusumbuana tu.
Huyu ako tu sawa.
Utakuwa na heshima? Rekebisha tabia.
Usifanye kitu ikuwe ionekani venye inaenda. Utarekebisha. By the way, ya jiko kuna kitu hata mtu anaweza kunywa chai iko.
Joy, kuna chai?
Sahii bado hakuna chai.
Hata lunch hakuna.
Bado.
Hai, mimi naona afadhali tuandike mfanyikazi mwingine.
Sasa tangu asubuhi Kevo amekuwa akikusumbua, hakuna hata chai imebaki hapo mtu anaweza kunywa.
Sijapika chai.
Tutaumia sana kama tutoka asubuhi hakuna kitu, tumerudi hakuna kitu. Ama tujifanyie kazi tu.
Joy, wewe unaona aje?
Nitafanya kutoka leo.
Kuanzia leo unafanya kazi. Ama wewe na wewe tukupeleka kando uache kusumbua mchana wa kazi kwa nyumba.
Si ni sawa.
Kwani wenye unasomanga nao wako wapi? Ndio ufikirie huyu na ni mkubwa kuliko wewe.
Uko mbali.
Yuko mbali. Mimi nashtua kusema hivyo, wacha tuone kama hiyo jiko ni safi. Tusikuwe tunaambiwa kitu na tuoni.
Fanya aje? Tu mimi naona hakuna kazi unanifanyia kwa hii nyumba vizuri. Eh? Sasa nimetoka church sina hata kitu ya kukunywa, nasikia njaa. Eh? Nitawafanya aje? Kevo, nitawafanya aje? Amuongei? Eh? Amuongei sasa. Hebu simama, hebu simama juu. Hautakaa kwa nyumba yangu, unifanyike. Kevo, simama. Simama. Enda, enda muoane, mkae mahali mnakaa.
Mbona niende na hujanilipa pesa?
Siwataki. Sikulipi juu hakuna kazi unanifanyanga vizuri kwa hii nyumba. Enda na muende kabisa.